Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids leo amewatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club katika kuelekea katika msimu mpya wa ligi katika maandalizi ambayo wanaendelea nayo kuyafanya pale Ismailia Misri. Amewatoa hofu mashabiki wa Simba kwa timu mpya ambayo wanaijenga kuelekea katika msimu ujao wa 2024 2025. Ukumbuke ya kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho mashabiki wa Simba walikuwa na wasiwasi wengi, yani walikuwa na wasiwasi mkubwa ni namna ambavyo timu imesajili wachezaji wengi sana msimu huu, na wengi mashaka yao ya kwamba inakuwaje Simba inakwenda kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya NBC ikiwa ina maingizo mengi ya wachezaji wapya, inakuwaje? Timu itakuwaje? Maelewano yatakuwa vipi ndani ya Simba mpya hiyo ambayo imetengenezwa msimu huu au imetengenezwa msimu huu? Sasa Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba ambaye hivi karibuni alitangazwa Mwafrika Kusini huyo, kwa upande wake amewatoa hofu mashabiki wa Simba akisema ya kwamba ataisuka Simba ambayo itakwenda kuwa tishio kwa muda mfupi mno, ambayo itakuwa tishio katika ligi ya NBC pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na amesema ya kwamba malengo yake ni kwamba kuiona Simba ikirudi kwenye makali ambayo wameipoteza karibia misimu mitatu, lakini pia kimataifa ni kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa vitu ambavyo alivizungumza na aliupongeza uongozi wa Simba ni kwamba anaupongeza uongozi wa Simba kwa kusajili wachezaji ambao yeye mwenyewe alikuwa anawataka, yani wachezaji ambao wana quality kubwa ambao wataendana na kasi yake. Kwa hiyo ameupongeza uongozi wa Simba kwa kufanya usajili mkubwa na wa hali ya juu kwelikweli, ambao wanaamini ya kwamba wataenda kusaidiana vyema katika kutoa mataji msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia akazungumza kuhusiana na mwalimu wa Young Africans Gamondi. Ukumbuke ya kwamba mwalimu Gamondi wengi walikuwa wanazungumza sifa zake ya kwamba ni mwalimu bora katika ligi ya NBC msimu uliomalizika mwaka 2023 24, na tuzo bado za msimu uliomalizika ambao tunatarajia kwamba katika mechi za Ngao ya Hisani zilikuwa zinatoka tuzo za kocha bora, lakini ukumbuke kwamba kwa asilimia kubwa Gamondi ana nafasi kubwa ya kuchukua tuzo hiyo. Lakini Fadlu Davids amesema ya kwamba ni mwisho wa utawala wa kocha Gamondi. Anakwambia ya kwamba ni mwisho wa utawala wa kocha Gamondi katika soka la Tanzania. Yaani yeye anakwambia dawa ya Gamondi anayo na anaijua hasa namna ya kumshika Gamondi. Kwa hiyo hamsumbui kwa aina yoyote ile. Unapomsikia Fadlu Davids anamzungumzia hivyo kwa kujiamini kwelikweli, basi ujue ni mwalimu ambaye anamfahamu vyema na anazifahamu vyema mbinu za kocha wa Dar es Salaam Young Africans Gamondi. Lakini pia amegusia kwa kile ambacho kinaonekana ndani ya Yanga baada ya kusajili wachezaji ambao walishawahi kuitumikia Simba. Alivyozungumza kwamba, alivyoulizwa kwamba unaonaje Yanga ambayo kuna wachezaji ambao walishawahi kuichezea Simba Sports, timu ambayo unaifundisha sasa hivi, kwa upande wake akasema ya kwamba hana wasiwasi wote kwa sababu wachezaji wote ambao wapo ndani ya Simba na wale ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga wote taarifa nao anazo na anawajua na wamewafuatilia vyema mno. Ukumbuke kwamba wachezaji ambao washachezea Simba Sports na sasa hivi wako Young Africans, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, na sasa hivi anazungumzwa na kutajwa Jean Baleke ambaye muda wote kuanzia sasa hivi atakwenda kutambulishwa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wake anazungumza ya kwamba kutokana na wachezaji hao basi hakuna kitu cha kumstua, na kitu sasa hivi kinazungumzwa sana ni namna ya Yanga ambavyo wanakuwa wanamposti Chama, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua kwamba ni wachezaji ambao watakuja kusumbua kweli kweli. Ukipita katika peji ya msemaji wa Yanga Ali Kamwe, yeye anakwambia kwamba mtachagua wenyewe msimu ujao, mlete timu ama msilete. Lakini huku Fadlu Davids anakwambia kwamba hayo maneno hayamtishi na anaamini kabisa kwa timu ambayo ipo Simba na umri ambao wa wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba, basi hakuna kitu ambacho kinamtisha kuetika msimu ujao. Hakuna kitu ambacho anakihofia katika ligi ya NBC msimu ujao. Hayo ni maneno ya Fadlu Davids. Kumbuka ya kwamba Simba usajili walioufanya msimu huu ni dhahiri ya kwamba unaweza ukasema Simba wamedhamiria kufanya makubwa. Wachezaji ambao wamewasajili wakina Okejepha MVP katika ligi ya Nigeria, wakina Charles Ahoua MVP ya ligi ya Ivory Coast, wakina Joshua Mutale MVP wa ligi ya Zambia. Basi ni dhahiri ya kwamba Mwalimu Davids, Fadlu Davids kutamba ya kwamba haoni shida na wala hana wasiwasi na timu yoyote katika ligi ya NBC ambayo anaiona kwenda kuipa changamoto Simba kwa msimu ujao. Fadlu Davids anaonekana ya kwamba amekuja ndani ya Simba akiwa na mizuka yote, amejiunga ndani ya Simba akiwa na vibe na mzuka. Hata ukiangalia kwa namna ambavyo anaelekeza na kufundisha katika pre-season, mazoezi ambayo anaendelea nayo hapo Misri, unaona ya kwamba ni mwalimu ambaye amekuja, lakini amekuja kwa klabu ambayo anaamini ya kwamba ataenda kuitengeneza CV kupitia klabu ya Simba kutokana na ubora na ukubwa wa Simba katika vilabu vya Afrika. Kumbuka ya kwamba Fadlu Davids ametokea akiwa kama mwalimu msaidizi katika klabu ambayo alikuwepo. Anakuja Simba kutengeneza CV mpya, yani anakuja Simba kutengeneza CV. Kwa hiyo ni klabu ambayo anaamini ya kabisa itakwenda kumpandisha kama endapo atafanya vizuri na kuweza kuaminika zaidi kama kocha mkubwa ndani ya Afrika. Fadlu Davids inaonekana kabisa amepania kuifanya Simba kuwa klabu tishio ndani ya Afrika, na kupongeza tu uongozi ya kwamba umemletea vyuma kwelikweli. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta shauku kubwa sana ya watu kuifuatilia ligi ya msimu ujao, kwa sababu mwalimu anapo pongeza uongozi kufanya usajili bora, ndugu yangu, inamaanisha kwamba ameshawaona hawa ni wachezaji wa aina gani, wa aina gani. Anakwambia Gamondi hamsumbui, anamfahamu vizuri. Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, anakwambia ni wachezaji wa kawaida mno, wala hawampi pressure. Anakwambia ana Mukwala, ana Mutale, ana Charles John Ahoua, lakini ana Debora, lakini kuna wachezaji wengi wakina Okejepha. Anakwambia kwa wachezaji ambao wanao hana wasiwasi hata kidogo ya Simba ya msimu ujao. Sasa mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kocha wa Simba Fadlu Davids amekizungumza leo. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Hiyo itakuwa ni muhimu zaidi uwe fans wa Battle TV, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi ambayo hiyo alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu. Hiyo itakufanya upate habari zetu kwa wakati zaidi.